Isaac Mwaura ametangaza hatua za kitaifa zinazotekelezwa na serikali zikipaniwa kusisitiza utekelezaji wa ajenda ya bottom up. Miongoni mwa miradi iliyotajwa ni kuzindua wiki ya utumishi wa umma, nao mawaziri na makatibu wakuu wakiwa katika mstari wa mbele kuongoza kampeni. Aidha, siku ya mazingira mwaka 2025 pia inatarajiwa kuongozwa na Rais William Ruto na shule zitakazopanda miti 2,000 kila moja chini ya kampeni ya Turudi Primo. Kupitia ushirikiano na Benki ya Dunia, mradi wa Nyota unasemekana kutarajiwa kuwezesha vijana 820,000 kwa kuwapa mafunzo. Serikali pia imetajwa kuifanya kipaumbele miradi ya kupunguza gharama ya maisha na kulipa madeni kwa wakati. Isitoshe, wananchi wameombwa kuripoti huduma duni au rushwa kwa Tume ya Haki za Utawala.
And as part of this year's Public Service Week, the government therefore reaffirms its dedication to transparent, efficient, and citizen-centered public service delivery. The Nyota Project, empowering Kenya's youth through jobs and enterprise. The government, in partnership with the World Bank, is implementing the National Youth Opportunities Towards Advancement Nyota Project as one of its flagship job creation initiatives under the Better Plan, led by His Excellency President Dr. William Samoei Ruto. Cabinet secretaries, principal secretaries, heads of state corporations, and other senior government officials will today each lead local tree planting activities, setting an example of leadership through action. The government emphasizes that every Kenyan has a right to be treated with dignity, courtesy, and fairness in all government offices.
Tukitoka huko kwingineko ni kwamba